Wapenzi watazamaji, mambo vipi? Bwana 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 bwana, nilikuwa nimewamechi sana. Hatimaye lile jitu linaloitwa SIXTONNYTZ aka kubwa jinga la taifa. Baraka Mpenja anapendaga kuniita kubwa jinga la taifa. Nimerudi bwana, nimerudi mbele yenu, na kwa mara ya kwanza baada ya timu kubwa Dar es Salaam Young Africans kushusha vyuma wachezaji wa mpira. Maana kuna wachezaji wa singeli, sijui bongo flava, sijui lumba, lakini Yanga tumesajili wachezaji wa mpira na tuna imani nao kwamba watakuja kutupa mafanikio makubwa katika timu yetu. Tujipigie makofi wana Yanga. Anaitwa Musa Balala, msimu ujao Conte. Hivi sijui mmenielewa, wengine wote siwataji. Sasa bwana, na Makolo Simbilisi aka vibonde wetu. Vimtu mmevishenyenta mara tano mfululizo, mnashindwaje kuviita ni vibonde wenu? Yaani Simbilisi ni vibonde wetu aka Wabovu FC. Na wenyewe bwana wametambulisha mchezaji wao jana. Wamemtambulisha mchezaji wao jana. Anaitwa Rushine De Bruyne. Anaitwa Lushaina. Lushaina. Au Losheni au Lushaina, sijui Lushane, sijui Lusheni, sijui. Mimi hata simjui bwana. Watajua wenyewe. Wamemtambulisha jana usiku. Wamemtambulisha jana usiku, ni beki. Sasa mimi bwana, walivyomtambulisha wamemvalisha na kijola kipya. Sasa mimi naona sasa nilivyopita kwenye posti ya Makolo pale walivyompost yule mchezaji wao. Watu baada ya kusema mchezaji mzuri, ila watu wanasema kwamba jezi kali, yani kijola alichokifaa ni kizuri kuliko mchezaji. Sasa sijui Makolo mmesajili jezi au mmesajili mchezaji? Watu baada ya kumsifia mchezaji Losheni wanaisifia jezi kijola alichokivaa. Kwa hiyo kijola kitaenda kucheza mpira uwanjani. Eti Yanga sisi tukitambulisha mchezaji watu wanamsifia mchezaji mzuri, bonge moja la mchezaji. Ila kwa Makolo amemtambulisha mchezaji jana, watu wanasifia kijola kizuri, kijola kizuri, kijola kizuri. Baada ya watu kumsifia mchezaji, wao wanakisifia kijola alichokivaa. Sasa ngoja tuone msimu ujao kama kijola kitaenda kumkaba Pacome, kumkaba Maxi Mpia Nzengeli. Mimi nachoka, mimi nachanganyikiwa. Hako kachezaji wanasema kwamba wamekatoa wapi? Wamekatoa mama Mamelodi. Wamekatoa Mamelodi. Wewe ulisikia wapi Mamelodi amwachie mchezaji mzuri? Wewe ulisikia wapi Mamelodi wa kuachie mchezaji mzuri? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi Mamelodi ya kuachie mchezaji mzuri? Wewe, kwa hiyo unachukulia Mamelodi kama matako yako eh? Wewe ulisikia wapi Mamelodi ya kuachie mchezaji mzuri? Makolo anajisifia, oh, tunaibomoa Mamelodi. Tunaibomoa Mamelodi. Mnaibomoa au mmeachiwa? Mmeuziwa mbuzi kwenye gunia. Eti yo tumemtoa Mamelodi, akija Simbilisi hapa atafanya vizuri, au sio? Kwa hiyo nyinyi Simbilisi mnadhani mkimsajili mchezaji kutoka timu kubwa kwa upande wenu, mnadhani na kwenu atakuja kufanya vizuri? Sisi kwetu Mamelodi tunamwona kama mchumba tu. Sisi Yanga tunamwona Mamelodi kama mchumba tu. Nyinyi mnaiona Mamelodi kama ni timu kubwa. Mnadhani kwamba ndo mkimchukua huyo mchezaji wenu Losheni atakuja kufanya vizuri kwenye hicho kikosi cha wauni. Ndio akili yenu eti yo. Halafu niwaambie kitu kimoja. Msikaone kazuri kazuri yako kachezaji. Kana miaka 29. Wamesajili Kibabu. Max atakuwa anakageuza tu kama chapati. Wa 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 wa, wamesajili kababu kanaitwa Kalosheni.